Asubuhi ya leo. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa uzito wa juu asubuhi ya leo, Lowassa Arusha, Magufuli ampigia debe Mrema uko Vunjo, na rais wa Nigeria aja kusimamia uchaguzi. Hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu kwenye gazeti langu la Mwananchi. Sasa tuje kurasa za ndani kwa habari za kitaifa katika gazeti la Mwananchi. Nakutana na habari inayosema Magufuli ampigia debe Mrema uko Vunjo. Mgombea urais wa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli jana alimpigia debe mgombea ubunge wa jimbo la Vunjo TLP Agostino Mrema, ambaye pia alijibu fadhila kwa kumwombea kura mgombea huyo wa chama tawala. Vile vile kuna habari inayosema mgombea aliyetekwa ahamishiwa Muhimbili na Mtikila azikwa Ludewa. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi kwa habari hizi za kitaifa, nikikamata gazeti la Tanzania Daima nakutana na habari iliyopewa uzito wa juu asubuhi ya leo inayosema pumzi imekata, mzee Kingunge asema CCM haiwezi kufikisha watu kileleni. Vile vile kuna habari inayosema Lowassa avunja rekodi ya mapokezi huko jijini Arusha, na Dr. Slaa sasa CCM rasmi. Moja kwa moja tuje kurasa za ndani gazeti langu la Tanzania Daima nakutana na habari inayosema pumzi imekata. Vile vile kuna habari inayosema JK ameporomosha uchumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti langu la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inayosema Dr. Slaa sasa rasmi CCM na Ukawa wapata suluhu kata zenye utata. Wakati huo CCM Zanzibar wavurugana. Hizi ndizo habari zilizokuwepo kwenye gazeti langu la Tanzania Daima kurasa za ndani. Lakini pia nikiachana na gazeti la Tanzania Daima kwa habari hizi za kitaifa, nikamata gazeti la Majira na kutana na habari iliyopewa uzito wa juu inayosema Lowassa Kingunge moto Arusha, na Magufuli amlipua Mbatia ampigia debe Mrema. Wakati huo TANESCO wasimamisha uzalishaji uko Mtera. Sasa tuje kurasa za ndani gazeti langu la Majira asubuhi ya leo na kutana na habari inayosema Dovutwa azindua kampeni kwa staili mpya. Chama cha United People's Democratic Party UPDP juzi kimezindua kampeni za mgombea urais wa chama hicho Fahim Dovutwa kwa staili ya aina yake, ambapo mgombea huyo alitoa fursa kwa wananchi kuuliza maswali kabla hajatoa hotuba yake. Vile vile kuna habari inayosema Pinda aonya wanaobeza maendeleo. Habari inapatikanika katika ukurasa wa 3 katika gazeti langu la Majira. Vile vile kuna habari inayosema TANESCO wasimamisha uzalishaji uko Mtera. Shirika la umeme nchini TANESCO limezima rasmi mitambo ya kuzalisha umeme wa megawati 80 baada ya kupungua kwa kina cha maji katika bwawa la Mtera na kusababisha mashine mbili kushindwa kufanya kazi ya uzalishaji megawati hizo. Na vile vile kuna habari inayosema Lowassa Kingunge moto Arusha, na amtaka Dr. Shein afute kauli yake. Huyu ni rais wa Zanzibar. Vile vile kuna habari inayosema JK kufungua kongamano la science. Na habari ndio inakamilishia habari za kitaifa katika gazeti langu la Majira. Lakini nikiachana na gazeti la Majira, nikikamata gazeti la Uhuru na kutana na habari iliyopewa uzito wa juu inayosema Dr. Slaa Magufuli ndiye chaguo sahihi, atapambana na rushwa na mafisadi kikamilifu, amweka kiporo Gwajima asema hajajibu hoja. Vile vile kuna habari inayosema kwa nini Dr. Shein apata ushindi wa kimbunga huko Zanzibar. Vile vile kuna habari inayosema mwizi hawezi kuwaletea mabadiliko Kinana. Na wakati huo Dr. Magufuli kuboresha biashara za mipakani. Shirika la fichua hongo ya milioni 250, Mrema amnadi Dr. Magufuli huko Vunjo. Hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu kwenye gazeti langu la Uhuru. Sasa tuje kurasa za ndani kwa habari za kitaifa katika gazeti hili la Uhuru. Nakutana na habari inayosema Pinda apokea wanachama 205 kutoka Chadema, na wakati huo Dr. Shein aipongeza serikali ya Marekani. Vile vile kuna habari inayosema kwa nini Dr. Shein atapata ushindi wa kimbunga Zanzibar, ili ni mfumo wa swali. Vile vile kuna habari inayosema vigogo wa NCCR kumngoa Mbatia, wabaini njama zake za kuisambaratisha. Wakati huo Leticia amshukia tena, asitiza bado ni bosi. Vile vile kuna habari inayosema lori la ua 7 huko jijini Mbeya. Vile vile kuna habari inayosema Dr. Slaa Magufuli ndiyo chaguo sahihi, na wakati huo Kinana mwizi hawezi kuwaletea mabadiliko, na takwimu sahihi kusaidia Maendeleo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 gazeti langu la Uhuru. Na nikiachana na gazeti la Uhuru nikamata gazeti la Jambo Leo na kutana na habari iliyopewa uzito wa juu asubuhi ya leo inayosema TANESCO yazima mitambo ya umeme uko Mtera na Dr. Slaa rais ni Magufuli. Ni baada ya kuwapima wagombea 8 wa urais, asema ni mtu sahihi kuongoza wa Tanzania. Wakati huo Mrema amuombea kura kwa wananchi, na kigogo NCCR Mageuzi amjibu Mbatia, asema bado yeye ni kiongozi halali wa chama. Naam, sasa tuje moja kwa moja kurasa za ndani gazeti hili la Jambo Leo nakutana na habari inayosema Dr. Slaa rais ni Magufuli, kigogo NCCR Mageuzi amjibu Mbatia. Siku chache baada ya mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia kutangaza kumvua uongozi makamu mwenyekiti wa chama hicho Leticia Masole, hatimaye kigogo huyo ameibuka na kujibu mapigo kwa Mbatia, huku akieleza wazi yeye ni halali na anaendelea na wadhifa wake kwa mujibu wa katiba ya chama hicho. Vile vile kuna habari inayosema Samia ahidi ujenzi wa VETA Kwimba. Na habari nyingine, mgombea urais UPDP azindua kampeni, apokea maswali kabla ya kuhutubia. Wakati huo wazee wa Chadema wampongeza Kingunge. Baraza la wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamempongeza mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru kwa uamuzi wake wa kuachana na Chama cha Mapinduzi CCM, kwani ameonyesha ujasiri wake wenye maslahi mapana kwa taifa hili. Vile vile kuna habari inayosema XACT Wazalendo wang'aka Zitto kuzushiwa udini. Chama cha ACT Wazalendo kimelaani taarifa za uzushi zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kudhalilisha Uislamu na kumchafua kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe. Wakati huo mfumuko wa bei washuka. Habari inapatikanika katika ukurasa wa 4 gazeti langu la Jambo Leo. Naam, na nikiachana na gazeti la Jambo Leo nikikamata gazeti la Habari Leo nakutana na habari iliyopewa uzito wa juu asubuhi ya leo. Slaa, rais wangu ni Magufuli, ampa 90% dhidi ya wagombea wengine, asema ni jasiri, ana uthubutu kukabili ufisadi. Akili Chadema imepotea, aisifia ACT ya Zitto. Tatizo la umeme ni la muda mfupi. Habari inatoka huko Dodoma. Wakati huo waishio mipakani waidiwa neema ni iwapo Dr. Magufuli atashinda urais katika uchaguzi ujao. Sasa tuje kurasa za ndani gazeti langu la Habari Leo asubuhi ya leo nakutana na habari inayosema Dr. Slaa, habari imekwisha kuipitia. Vile vile kuna habari inayosema waishio mipakani waidiwa neema na tatizo la umeme ni la muda mfupi. Vile vile kuna habari inayosema taasisi zinatakiwa kuweka wazi takwimu. Na habari nyingine, Simbachawene, madini yaliyochimbwa ni 10% tu. Habari inatoka huko Dodoma. Vile vile kuna habari inayosema Samia ahidi kujenga chuo cha mafunzo Kwimba. Habari inatoka huko Kwimba. Na maombi yote waangalizi uchaguzi mkuu yakubaliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti langu la Habari Leo. Vile vile kuna habari inayosema Tanzania kunufaika na Memfi na sekta binafsi changamkieni miradi mikubwa. Wakati huo Pinda akabidhiwa 203 wa ACT Wazalendo na Chadema. Habari hii nahisi imekosewa kidogo kwenye typing. Vile vile kuna habari inayosema magazeti ya serikali yapongezwa na TBS yafungia kampuni 31 kutumia nembo ya ubora. Habari inapatikanika ukurasa wa 5. Vile vile kuna habari inayosema TTCL yajipanga kutoa hisa 100 na polisi kupewa mafunzo kutambua kemikali. Vile vile kuna habari inayosema sogezeni mawasiliano kwa wananchi Zungu. Naam. Na habari ndio inakamilishia habari za kitaifa katika gazeti langu la Habari Leo. Na sasa moja kwa moja nikamata magazeti yangu nikija katika habari za michezo na kiburudani, nikigeuza magazeti yangu haya nyuma. Nakutana na gazeti la Mwananchi kwa habari za michezo na kiburudani. Nakutana na habari iliyopewa uzito wa juu inasema ulimwengu Samatta kiboko. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amewapongeza washambuliaji wake Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta kwa kucheza vizuri licha ya kutopata muda wa kupumzika. Vile vile kuna habari inayosema mapro 8 wachemsha ligi kuu.